MBTV, dira ya maisha yako.
Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwanza mimi pia napenda niwaambie vile mlivyotuambia, naweza, tunaweza, mnaweza. Baraka. Na Waarabu wanasema idha fukida almalihu falqabihu malihu, ikikosekana kitamu basi kile kichungu hubadilika, inakuwa kitamu pia. Siku zote hutakula sima na chumvi, lakini siku utakosa chakula utaona sima na chumvi pia ni tamu, si ndio? Kwa hiyo inshallah nimeambiwa niongelee mada kuhusu tauba. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwa makini, tutaenda point by point inshallah. Kitu cha kwanza ambacho kwamba tunafaa tufahamu na tujue sote, hakuna binadamu yoyote yuko juu ya ardhi hii hana madhambi. Hakuna. Hata awe mchaji Mungu vipi, lazima awe na madhambi. Ndio maana Allah tabaraka wa taala katika Qur'an akituamrisha tutubie, anasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mufaulu. Kwa maana waumini wote wako na madhambi, ndio maana Allah amewaambia watubie wote. Na kunao aya nyingi za kuthibitisha kwamba watu wote juu ya ardhi hii wana madhambi. Miongoni mwa hiyo aya Allah aliposema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, na lau Allah ingekuwa anawaadhibu na kuangamiza watu kwa yale mabaya wanaoyafanya, hakuna mtu yoyote angebaki juu ya ardhi hii. Na Mtume alishaweka wazi zaidi aliposema kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun, binadamu wote ni wenye kukosea, lakini mzuri wa kukosea ni yule mwenye kutubia. Alafu lazima muelewe ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia sighatul mubalagha aliposema khata. Hakusema kullu ibn adam khati'un, amesema khata'un, yani anakosea sana, hakosei mara moja. Ndio mbele akasema tawwabun, bimaana yuomba msamaha sana, haombi mara moja. Kwa maana haimaanishi ukiomba msamaha hautafanya dhambi, na haimaanishi ukirudia dhambi haujasamehewa msamaha ulioomba mwanzo. Nadhani mnaelewa Kiswahili changu ama Kiswahili yangu. Mtajua nyinyi watu wa fasihi na watu wa Kiswahili ngeli ikoje. Haimaanishi ukirudia makosa msamaha ulioomba mwanzo haujasamehewa, na hailazimu ukiomba msamaha uwe hautarudia makosa. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza tufahamu kwamba sote tunakosea. Na Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala alipokuwa yuelezea hali za watu wenye kukosea, ameelezea hali nne. Watu wote wanaokosea wako katika hali moja katika hizi nne. Wachaji Mungu waumini, hali ya kwanza wao wakikosea wanahuzunika. Tusibuhumul kaabatu wal asa ba'da wuqu'ihim fil ma'siyati wal athami wadh-dhunub, wanapatwa na huzuni na dhiki baada ya wao kufanya madhambi. Hawa ni wachaji Mungu waumini. Sio mtu akiwa mcha Mungu afanye dhambi, la, yufanya dhambi. Ndo Allah alipoongea wachaji Mungu akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, si ndio? Wanamuogopa Allah kwa siri. Ikiwa wanaweza kumuogopa Allah kwa siri, je, mbele ya watu hawatamuogopa? Si wanamuogopa? Lakini angalia mbele Allah asema lahum maghfiratun wa ajrun kabir, wanamsamaha na malipo makubwa. Bimaana hawa pia wanamuogopa Allah kwa siri, madhambi wanayo, ndo maana Allah akawaahidi atawasamehe. Ikiwa wanamuogopa Allah kwa siri wako na madhambi, je, wale ambao kwamba kwa siri hawamuogopi Allah itakuwaje? Na 100% huenda baadhi yetu tukasalimika na madhambi mbele ya watu, lakini 100% sote tuna madhambi tunayoyafanya baina yetu na Mola wetu. 100%. Sisemi hii nikiwa na wasiwasi, nasema hii nikiwa na uhakika. Na Allah tabaraka wa taala kwa rehema yake ameweza kutustiri wakati hatujamuomba stara.
Bila shaka hatashindwa kutusamehe iwapo tutamuomba msamaha. Kwa hiyo hali ya kwanza ni wale wanaomkosea Allah kisha wanapatwa na huzuni baada ya kufanyaje? Ya kumkosea Allah. Hali ya pili ni wale wanaomkosea Allah kisha wanafurahi kwa kuwa wamemkosea Allah. Na hapo ndipo tuko vijana wingi sana. Ndo saizi tuko katika zama ambao kwamba shetani amechezea vijana wetu, dada zetu na makaka zetu. Utampata msichana mashallah amejistiri vizuri, amevaa hijabu yake smart, lakini yeye ametambua sheria ya Mungu ya kuvaa hijabu, hajatambua sheria ya Mungu ya kudansi mbele ya watu. Hivi mnaonaje mwanamke ambaye kwamba amevaa hijabu vizuri alafu anadansi mbele ya watu? Utamwambia huyu ni mcha Mungu, angalia bwana amejistiri. Yawezekana kweli hiyo? Na hii ndio wakati ambao kwamba tuko nao. Shetani anatuhimiza sisi tufanye mambo madogo, tuache mambo makubwa. Na napenda nipige mfano maneno yangu haya kwa kisa kimoja. Nimemsikia shekhe mmoja akielezea kwamba kuna kijana ameenda kwa shekhe kumuuliza afanyeje, amezini na mwanamke na yule mwanamke amebeba ujauzito. Mimi najua ujauzito unaitwa capital D. Mnajua capital D? D imeenda juu alafu imepita hivi, si ndio? Sasa muuliza shekhe, nifanyeje? Yule shekhe amwambia, yani wewe hukutosheka kwa kufanya madhambi yako mpaka umefanya bidii, binti ya watu ameshika ujauzito. Kwa nini pale ilipokuwa unamwagilia mbolea yako usimwagilie nje ya shamba? Wajua huyu kijana amejibuje? Amejibu, nimeshindwa kufanya hivyo kwa sababu nimemsikia baadhi ya shekh, mmoja katika shekh akasema kufanya hivyo ni makruh, ndio maana sijafanya hivyo. Sasa yule shekh akamwambia, subhanallah, yani wewe waogopa kufanya kitu cha makruh lakini uogopi kufanya kitu cha haramu. Kufanya hivyo ni makruh, lakini kuzini aslan ni haramu. Umemsikia shekh akisema hii ni makruh, lakini umeshindwa kusikia maneno ya Allah yasema wala taqrabu zina. Na sasa hii ndio hivyo hali tuliyokuwa nayo sasa hivi. Utampata mtu mashallah yafuga ndevu ni sunna, lakini amenyoa design yeye na jogoo hawana tofauti, wanakuambia mohawk. Sasa yule aliyekuamrisha ufuge ndevu, si ndio huyo amekwambia weka vizuri nywele zako? Kwa hiyo wengi wetu katika hali ya pili tumeingia, tunafanya maasi kisha tunafurahika. Utapata video zinawekwa kama ni TikTok, na wengi tumetekwa na janga la TikTok, na mtu yojua kiuhakika yofanya madhambi na maasi, lakini yopata furaha kila akiona madhambi yake yanaangaliwa na watu wengi. Ndio maana leo hata ikifika siku ya Idi tunasema Allahu Akbar, lakini hatufurahiki mpaka wanawake wavae nguo za ajabu ajabu, wanaume ndo siku yao ya kutoka date siku hiyo, atashiba vizuri kwa sababu leo niko na date na girlfriend wangu atanitambua. Sipitali wengine wanalishwa na pipe. Sisi Allah ametupa uwezo wa kutia tonge mdomoni na kutafuna na kupata ladha yake, kisha tunakula kwa kujiandaa kumasi Allah tabaraka wa taala. Hivi ndo hali ambayo kwamba tuko nayo. Hali ya ngapi hiyo? Mtu anafurahi kwa kuwa afanyaje? Ya muasi Allah. Ndio ukaona harusi zetu ni za furaha, ndo maana furaha yake haitimii mpaka baadhi ya watu walaaniwe na wakasirikiwe na Mungu, si ndio? Utaona mwanamke siku zote yuko vizuri, lakini ikifika siku ya harusi yonyoa nyusi. Ukiangalia bapa lake la uso na manki hawana tofauti, lakini ndio ile ile wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani amepamba amali zao mpaka yoona akiketi hivi hivi apendezi mpaka atoe. La haula wala quwwata illa billah. Hali ya tatu ni wale ambao kwamba wanafanya madhambi kisha wasikira mpaka waamrishe wengine na wao washirikiane na wao kufanya madhambi. Kunao wakati nilisikia kuna event inaitwa Somali Night. Ni kweli? Na ilikuwa entry fee ni karibu 10,000 ama 15,000. Ilikuwa huko mnaenda kusikiza qala Allah qala Rasulullah, ama mnaenda kusikiza maneno ya shetani? Ni lazima tuelezane maradhi yetu, ndo ima tutibike na maradhi tuliokuwa nao au tutibuke na maradhi tuliokuwa nayo. Ima tutibike au Tutibuke, lakini ukweli lazima tuelezane, si ndio? Kuna wale wanamwasi Allah kisha wao wanawahimiza na wengine washirikiane na wao kumwasi Allah. Ndio leo kijana atakuwa tayari kukununulia we miraa kilo 1 ili ukeshe na yeye ukitafuna, lakini hayuko tayari kukununulia Pampers ya 500 uende umpeleke mtoto wako avae. Ni kweli si kweli? Na hii ndio hali ambayo kwamba tuko nao. Ikiwa kuna harusi kesha, mwenzako wewe msichana atafanya bidii, yule rafiki yangu lazima nimtafutie kadi twende pamoja. Mkifika kule kila mmoja aoneshe mshono wake. Kama ni V, mnajua mshono wa V? Nyinyi mnafahamu zaidi. Hiyo ni hali ya ngapi? Unamwasi Allah kisha unawaamrisha wengine wamwasi Allah. Ni kama vile makafiri walivyosema, Allah anawasema katika Qur'an, waqala alladhina kafaru ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum wama hum bihamilina min khatayahum min shay. Tufuate sisi tutabeba madhambi yenu, lakini siku hiyo itakuwa ni mzito. Wala tahmilunna athqalakum wala tahmilunna athqalakum wa athqalan ma athqalihim. Hali ya nne ni yule anayemwasi Allah kisha Allah anamstiri pamoja na kuwa amemwasi, kisha yeye atoka mbele ya watu ajivunia, jana bwana, jana niliyochokifanya hauamini. Ndo hata leo unashangaa, la haula wala quwwata illa billah, watu wanafanya maasi kisha wanarekodi video kisha wanaposti kwa mitandao, na wengine waambia ikiwa hiyo video hauna ni DM nitakurushia. Yani sisi tunkuwa kama vile Allah alivyosema katika Qur'an, hakika wale waliokuwa na unafiki katika moyo wao, yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, wanapenda ienee uchafu kwa waumini. Na leo vijana wa Kiislamu hawezi mwambia mtu ni DM upate muhadhara iliyotolewa hapa Moi University, lakini unaweza mwambia ni DM upate ile video chafu. Hizi ndo hali nne. Sasa mimi na wewe tujiulize tuko kwa hali gani, na tufanye bidii tutoke kwa hali ya mwisho tuje mpaka kwa hali ya mwanzo, wakati hiyo ndo asli ya binadamu. Haraka haraka sisi ni lazima tutubie. Na kitu gani kinatuzuia tusitubie? Wakati kitu cha kwanza Allah tabaraka wa taala ametupenda kwa kutupatia muda baada ya kuwa sisi tumemwasi. Ilikuwa na uwezo pale tunapomwasi atuangamize, na Allah tabaraka wa taala alishasema katika Qur'an, yeye akitaka, in yasha illahu yudhhibukum wa yati biqaumin akharin, Allah akitaka atawaangamiza nyote kwa mara moja, mufulie mbali, kisha aletee watu wengine. Wala hiyo hamtii hasara kwa ufalme wake, na sisi tukiendelea kubakia haimtii manufaa na faida kwa ufalme wake. Wa in tatawallaw yastabdilu Allahu qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Kwa hiyo Allah ametupatia muda, hii ni kuonesha ni rehma, ametuhurumia na ametupenda. Pamoja na kuwa tumemwasi, ametupatia muda. Muda huo utumie kwa kurudi kwake kuomba msamaha, au ukikosa kufanya hivyo utaangamia na madhambi uliokuwa nayo. Ndo Allah akiongelea makafiri anawapatia muda, anasema wala tahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma walahum adhabun muhin. Hawa makafiri tuwapatia muda, ni moja katika mawili, ima wabadilike au wajizidishie madhambi, wakirudi kwa Allah wapate adhabu nzito sana. Sasa wewe usibakie kila siku unakomaa kimaumbile, lakini haukomazi muamala wako na Mola wako kuwa mzuri. Maanake kadri siku zaenda ndo unatoka kuwa mtoto, unakuwa kijana, unakuwa baba, unakuwa babu, unakuwa brother in law, unakuwa father in law, unakuwa mother in law, si ndio? Sasa wewe usibakie kila siku zinaposonga unakomaa kimaumbile yako unakuwa mkubwa, wakati unakosa kukomaza muamala wako mzuri baina yako na Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, kwa nini usitubie wakati Allah tabaraka wa taala mwenyewe yakuhimiza niombe msamaha nikusamehe? Mayahudi wamesema Allah ni bakhili, Yadullahi maghlula, si ndio? Wakasema Allah ni maskini, si matajiri. Inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Wakasema Uzairu ibnullah, wakasema Masihu ibnullah, wakasema inna alladhina la yu'minuna bil akhirati yusammuna al malaikata tasmiyata al untha. Wakasema malaika ni watoto wa kike wa nani? Wa Allah, si ndio? Nyinyi mnaamini kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah? Mnaamini ama muamini? Hamuamini kwa maneno, lakini pia mnaamini kwa maneno. Kwa maneno yenu mnasema muamini, lakini mkitaka kurusha mistari yenu mnasema umeumbika kama nani? Unamwambia mwanamke wa watu, binti ya watu, umeumbika kama nani? Wewe unaje ukiambiwa wewe Muhammad umeumbika kama malaika? Si utarusha ngumi za kila rangi? Sababu ushaamini kwamba hii sifa ya malaika inaendana na wanawake, haiendani na. Sasa bado ile fikra ishaingizwa katika moyo wetu, hata kama tutasema tuamini, lakini akili yetu yaamini, kisaikolojia tushakubali. Lakini hao waliosema hivi, Allah mwenyewe asema fala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Kwa nini usombe msamaha kwa Allah na Allah wasamehe? Katika sisi binadamu tukikosana ni ngumu aliyokosea umwambie bwana wewe umenikosea, njoo niombe msamaha nikusamehe. Atakuona kidogo una upungufu wa akili, si ndio? Lakini angalia Allah ni muwezo wa kutufanya chochote kile wakati wowote ule anaotaka, na ilikuwa ni sawa kwa rehema yake asitubembeleze tumuombe msamaha, asubiri atakayemuomba msamaha msamehe, ambao kwamba hajamuomba muadhibu. Lakini pamoja na hayo yote yuwaweza kufanya, bado anatubembeleza na anatuambia wa huwa alladhi yaqbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayiat. Yeye Allah anakubali tauba kwa waja wake na anasamehe madhambi. Thumma inna rabbaka lilladhina amilu su'a bijahala thumma tabu wa aslahu inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Bado Allah anakuhimiza wewe ndio umemkosea, badala subiri umombe msamaha, yeye ndio anakuambia njoo niombe msamaha ili nikusamehe. Jambo la tatu, Allah tabaraka wa taala anawapenda wale wanaoomba msamaha. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Binadamu ukimkosea alafu muombe msamaha, ile nafasi aliyokuweka katika moyo wako, hata kama moyo wake, hata kama amekusamehe, atakufanyaje? Atakushukisha, si ndio? Lakini Allah ukimkosea ukamwomba msamaha, ile nafasi uliyokuwa chini atakuinusha kwa sababu amekupenda, si ndio? Lakini binadamu utakimbilia kumwomba msamaha kwa sababu amekususia wiki mzima. Allah tabaraka wa taala utashindwa kumwomba msamaha wakati yeye ana uwezo wa kukuruzuku na kukunyima riziki. Kwa hiyo jambo la tatu, tukimbilie kumwomba Allah msamaha kwa sababu atatupenda tukimwomba msamaha. Jambo la nne, Allah tabaraka wa taala ukimwomba msamaha yabadilisha mazuri yako kuwa mema. Yabadilisha mazuri kuwa mema, si ndio? Kwa hiyo wewe uko na maovu tu, ukimwomba msamaha haui banki yako iko empty, inabadilika, inapatikana mema. Allah anasema illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Jambo la mwisho, Allah tabaraka wa taala pamoja na madhambi mengi tunayoyafanya, leo mtoto wako leo mzaa akiwa rudeness, waweza mwambia wewe si mtoto wangu kuanzia leo. Na kunao wazazi wanawaambia watoto wao hivyo. Lakini Allah hata uwe mkosa vipi, bado yakuita wewe ni mja wake, na bado yasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu wanaoswali na kufunga waliokuwa na madhambi mingi, waambiwe adhabu kali na wangoja. Waambiwe msikate tamaa na rehma ya Allah. Kama vile shetani akati tamaa kukupoteza, na wewe usikate tamaa kusamehewa na Mola wako. Shetani akati tamaa kufanyaje? Kukupoteza. Na wewe usikate tamaa kusamehewa na Mola wako. Kila ukikosea muombe msamaha. Kama vile nguo ikichafuka yafuliwa, na baada ya kufuliwa fanyaje? Yavaliwa. Ikivaliwa ichafuki tena. Hauchoki kuifua pamoja na kuwa kila ukiivaa yachafuka. Na hivyo hivyo usichoke kuomba msamaha, pamoja na kuwa ukiomba msamaha ni lazima pia utakosea tena. Ukiomba msamaha ni lazima pia. Kwa hiyo turudini kwa Allah na tumuombe Allah msamaha, na Allah atusamee mengi maovu tuliokuwa nayo, na atutakabalie machache mazuri tuliokuwa nayo, na tuseme ilahi ilahi biman artaji Wama ghairu afwika anni urid, ilahi waqaftu dumu'i tasil, wa qalbi bibabika bakin dalil, ajurru khataya sinin. Nimesahau, wallahi musta'an. Huyo ameniita akanisahaulisha. Ilahi ilahi biman artaji wama ghairu afwika anni urid, ilahi waqaftu dumu'i tasil wa qalbi bibabika bakin dalil, فكل اعتقادي وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، سألتك مغفرة للذنوب وسترا لما مسنا من عيوب، فأنت إلهي طبيب القلوب وأنت إلهي تقل ذنوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.